Pole sana dadangu. Mimi yule kaka ni mteja wangu tu, simfahamu jina wala nini.
Basi sawa dada, asante.
Haya sawa, karibu tena.
Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho.
We, na mkunanzi. Huyu dada mbona kama anamuulizia mumeo? Si yule aliyegongana naye jana pale.
We, naijua hiyo. Hivi mdada mwenye shepu kama ile unamwelekezaje mumeo? Unajitaka au na aende huko?
Makubwa niache mimi.
Samahani dadangu. Hivi yule mdada yule alikuwa anamuuliza nini jirani yako?
Mbona wewe vitu uko? Nachoka mimi. Ndugu, huyu kaka naye anamuulizia yule dada aliyetoka kumuulizia Shamte.
Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Hivi kwani umeficha nini? Kurasa ya mwisho, au kuna siri gani ndani ya kurasa ya mwisho? Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho,
Hiki kitabu ni cha maajabu. Nikikifuata kama kinavyotaka kitanisurubu na ndoa yangu nitaharibu. Nimechoka na majaribu. Kwa heri kitabu.
kurasa ya mwisho. Ukijua utafanya nini? Oh, kwani unatafuta nini? Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, oh, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Ukijua utafanya nini? Oh, kwani unatafuta nini? Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho.
We. Ishia hapo hapo. Ina maana hiki unachonifanyia upo sahihi?
Kivipi? Kwenye bao kelele, nikirudi nyumbani makelele. Kuna nini?
Ah, unaniona mimi pungu eh? Unajifanya sharukani unaniektia. Ina maana yule dada uliogongana naye jana pale, kumbe mnajuana eh? Mlikuwa mnanizunguka mimi tu.
Mke wangu, Ile ni ajali kama ajali nyingine. Yule mdada anijui, simjui.
Na leo kaja hapa, kazunguka soko zima. Tatizo alifahamu jina lako.
Oho. Sawa, ni lazima nitafute. Maana mzigo aliobeba si wa masihara. Mke wangu, tuongea vizuri chumbani kwa utulivu.
Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Ukijua utafanya nini?
Hivi dada yako amerudi saa ngapi?
Mbona bado hajarudi?
Unasema?
Bado hajarudi.
Ukijua utafanya nini?
Mpaka saizi bado hajarudi?
Ndiyo.
Kwani unatafuta nini?
Lakini Eva, hebu niambie mami. Unaweza kuniambia anaendaga wapi?
Kiukweli hata sijui. Maana sasa hivi amepoteza kabisa furaha na hata mambo yake anishirikishi.
Sawa. Nashukuru.
Shemeji, chakula tayari.
Usijali mami, takula baadaye.
Balaa mwaka huu. Mume mtu kavimba anakuambia anamtafuta mkewe. Kaniona.
Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Ukijua utafanya nini?
Madam, kwani kuna nini? Mbona mnanivuruga akili yangu?
Kwani kuna nini?
Leo shemeji asubuhi alipoamka tu kaniuliza unaendaga wapi? Na jioni alivyorudi kaniuliza swali hilo hilo. Kiukweli sikuwa hata na majibu tu. Kumbe ulimtoroka leo eh?
Eva, kwanza nimechoka sana. Alafu umenitisha mimi nijue kuna jambo kubwa. Unajua nini? Mzigo niliokuwa nao hata nikikwambia wewe huwezi. Ila nashukuru nimeshautua tayari. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Amani itaendelea humu ndani kama kawaida. Sawa?
Sawa.
Ukijua utafanya nini?
Mbona hana wasiwasi wakati mumewe kutwa anamtafuta yeye? Au alikuwa alienda kuruka mijudo?
Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Ukijua utafanya nini? Oh, kwani unatafuta nini? Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho.
Asante. Samahani sana mume wangu. Kuna kitu nataka nikuulize. Naomba unisikilize kwa makini sana. Nafsi yangu imejaa na wivu sana zidi ya kwa mimi unavyonifikiria. Yaani kuhusu yule dada uligongana naye jana. Kwa nini tukio limetokea jana tu ila yeye leo amekurudia? Ina maana mnajuana eh?
Mke wangu, yule mdada amebeba mzigo mzito sana. Na ule mzigo ndo ambao ulionidondosha mimi. Sio kwamba yeye tuligusana, Hapana, hatujagusana hata kidogo. Nahisi nguvu za giza ndo zilizoniangusha. Lakini mimi na yule mdada hatujagusana hata kidogo. Nahisi chumvi ndogo. Kanchukue kwanza chumvi.
Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Hivi kwani umeficha nini? Kurasa ya mwisho. Au kuna siri gani ndani ya kurasa ya mwisho? Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Hivi kwani umeficha nini? Kurasa ya mwisho. Au kuna siri gani ndani ya kurasa ya mwisho? Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Ukijua utafanya nini? Kwani unatafuta nini?
Hapa sawa. Kama una kumbukumbu vizuri, baada tulivyodondoka pale, yule mdada aliokota nini?
Kuinama alinama, lakini hakuna alichokiokota. Na kama kaokota kitakuwa kitu kidogo tu, kama punje ya ulezi, maana hakuna hata aliyeona mtu yoyote.
Sawa, ila kama utabahatika kumuona, naomba unikutanishe na mimi ili tumsaidie, maana ana matatizo makubwa sana.
Oh, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Ukijua utafanya nini? Oh, kwani unatafuta
Sasa hizi mume wangu.
Salama. Nina maswali haya matatu kwako, lakini yote yanahitaji majibu. Swali la kwanza, ulikuwa wapi au unatoka wapi? Lakini swali la pili, kwa nini uliondoka bila kuniaga? Swali la tatu na la mwisho linasubiri majibu ya maswali haya mawili. Baada ya hapo nitakuuliza.
Kwanza mimi mume wangu niombe samahani kwa kuondoka bila kukuaga. Pili, mimi niliondoka hapa wala sikuwa na lengo baya. Lengo langu ni kutaka kuijenga ndoa yangu inayoyumbishwa na hichi kitabu cha maajabu. Alafu mbaya zaidi, kinachoniuma mimi, hichi kitabu nakiona mimi peke yangu. Lakini cha ajabu, jana wakati nipo kwenye jitihada za kutafuta ufumbuzi wa hichi kitabu, kuna kaka niligongana naye. Wakati tunapishana hivi, akawa ameanguka na kile kitabu kikawa kimedondoka. Lakini cha ajabu, huwezi amini, yule kaka alikiona kile kitabu.
Unakiona?
Ndiyo, alikiona. Kwa kuwa mimi ndo nilikuwa na mwenye makosa, niliamua kumuomba msamaha, lakini alinitolea maneno makali yaliyoashiria amekiona kabisa kile kitabu. Ndio maana mimi nikaamua leo niende ili kusudi tupate ufumbuzi wa hiki kitabu.
Unaweza kuniambia huyo kijana anaitwa nani?
Kiukweli simjui jina lake, maana hakuwa amenitajia.
Sawa. Tuachane na huyo ambaye usiyemjua. Na kuhusu Shamte naye?
Shamte?
Yeah.
Shamte gani huyo?
Nisikilize vizuri Anita. Mzunguko wako wote mimi naujua. Na huyo Shamte ambaye ulikuwa unamtafuta kama ukijua ni mume wa mtu. Acha umalaya. Na kule pembezoni mwa mtu ulifuata nini?
Wewe. Nani aliyekuambia mimi ni malaya? Mwambie akwambie vizuri. Na pembezoni mwa mtu nilienda kukitupa kitabu.
Umekitupa?
Za mwisho, ukijua utafanya nini? Oh, kwani unatafuta nini?